Watu wamekuwa na roho ngumu na kutoa uhai wa mtu namna hii. Hey, Yesu. Yesu. Jamani. Kwenye mazingira gani hivi jamani? Oh. Oh. Yesu.
Furaha walitaka iwe hivi, wamefurahi. Walitaka iwe hivi, wamefurahi. Wamefurahi.
Acha basi kuhesabu.
Wamefurahi.
Na mtazamaji wa Kusaga TV, naitwa Tesha Sengelela na tupo katika kata ya Moivaro, na kama unavyoona tunapanda mlima kuelekea huku juu, na kinachotupeleka huku ni kupata taarifa ya mtu mmoja ambaye inaelezwa amekutwa amefariki dunia asubuhi ya leo hii. Sasa ni nini kimemkuta na imekuwaje, amefarikije, aidha kifo chake kina utata ama vipi, ndio kitu ambacho kinakwenda kutupeleka kule. Sasa ambatana nasi mubashara kabisa tukiwa tunaenda huku kwenda kushuhudia nini ambacho kimempata huyu mtu aliyefariki dunia. Kama unavyosikia kwa mbali na hema, lakini ndio kwanza safari inaanza. Hatujui huko mbeleni ni mlima mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo ndiko ambako tunaelekea sasa. Twenzetu tukashuhudie nini ambacho kinaendelea. Na taarifa za wananchi zinasema kwamba mpaka hivi sasa polisi wamefika, lakini wanakwenda kuchukua mwili huo ili kupeleka sehemu husika, na nafikiri tukifika huko basi tutaenda kupata taarifa kamili. Endelea kutufuatilia Kusaga TV pale YouTube na usubscribe, kushare na kucomment. Taarifa kama hizi za Arusha huku ndiko kwenyewe ambako unazipata, na kama unavyoona kuna baadhi ya wananchi pia wanaendelea kupanda huku na kwenyewe kushuhudia nini ambacho kimempata huyo mtu ambaye inatajwa amefariki dunia. Mkurugenzi wa Kusaga Media naye anahema, hakuna namna, lakini lengo ni kukufikishia kile kizuri ambacho unapaswa kukipata hapa. Endelee kufahamu. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Taarifa zinasemaje na unaenda wapi kujua?
Nami nimesikia tu hapo nyumbani, nilikuwa hapo dukani. Kaona watu wanakimbia, nami kafunga duka nikasema ngoja nikaione.
Wanasema nani kafa?
Hata sijajua mimi.
Kuna unakwenda kushuhudia.
Na mimi ndio naenda nami nikashuhudie.
Hauchoki?
Nasikia ni ya maeneo haya. Hapa Nkurumausi hapa eneo la wanaita Sekei.
Mtazamaji, huyo ni mmoja wa wananchi wa maeneo haya na tumezungumza naye hapo, naye anaungana na sisi kwenda kushuhudia kilichompata. Na unavyoona huu ndio mlima ambao maarufu huku ni mlima wa maombi. Sasa wanafanyaga maombi ama vipi, tutajua tukifika huko pia zaidi. Ambatana nasi Kusaga TV tukujuze kile ambacho tunakwenda kukiangalia.
Yaani nilivyopata tulivyo naenda kumpa ng'ombe majani. Nikasikia mtu anapita ananiambia, "Mawini umekaa hapa, mbona kuna mtu amenyoka?" Nikamwambia, "Umejuaje?" Akasema kuna mtu amefia mlimani. Tukamwambia hamna. Nikaja nikikimbia, nikaja mpaka kumpa majani haraka haraka nikapanda. Kupanda hivi tunaambia jamani, tukakutana na wababa hapa. Ndio akasema jamani twendeni. Tukapanda hivi. Kweli tumepanda tumemkuta kweli baba watu katundikwa huko juu, kanyongwa na watu wa maombi wako hapo, baba mmoja tu yuko hapo. Ndio hivyo.
Baba anasemaje wa maombi?
Anasema hajui kama kuna mtu amekuja kuguliwa hapo. Hajui.
Mwili ulikutwaje?
Umetundikwa kwenye mti. Kwa hiyo tumeona kamba imepita huku, kafunikwa na kitambaa usoni. Kwa hiyo ndio maskari sasa hivi wameshampeleka wapi?
Kwa hiyo dalili inavyoonyesha sio kwamba akajinyonga mwenyewe.
Hajajinyonga mwenyewe. Kuna message kwa wale mtaenda kuiona kijana atawaonyesha. Imetumiwa simu yake akatumiwa message. Kwa hiyo ndio hivyo.
Anaitwa nani huyo mtu?
Wanasema sijui anaitwa. Sijajua anaitwa nani. Huyu kaka ni mgeni wa kula lakini anakaa maeneo ya Sekei hapo.
Unaitwa nani babangu?
Mimi naitwa Noah Sareyo Njaro.
Taarifa hii ya kifo ulipataje?
Nilipata mnamo sasa hivi kwenye kama si kwa sababu tuna msiba hapo karibu. Sasa nikapata habari hiyo. Na ndio tumepanda na tayari maaskari wameshamchukua. Na ndio wamepitia njia ile hapo kutoka kwa Black Toto.
Mazingira ya kifo chake haipoje?
Tumejikuta ametundikwa.
Ametundikwa mfumo gani?
Ametundikwa kamba shingoni.
Na amefunikwa uso.
Nadhani mimi nilikuwa wa mwisho kufika, nimekuta ndio maaskari wanamshusha.
Watu wanasemaje? Watu majirani wanasemaje?
Hapana, sijapata tetezi aina yoyote.
Kajiua kauawa?
Hapo sijaelewa.
Anaitwa nani huyo mtu?
Anaitwa Moses.
Kulikuwa na ugomvi nyuma, inaelezwa hivyo, ni kweli?
Sijaelewa wala sijasikiaga. Hapana.
Okay, kwa hiyo kifo hiki kimewashtua kiasi gani wananchi wa hapa?
Tumeshtuka sana kwa sababu ni mwenzetu, ni ndugu yetu, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwenye Moram kule. Baada kupata hayo matukio kweli tumeshtuka sana.
Mnachimba moramu wapi?
Tunachimba Moram Ngurumausi kwenye mlima hapo karibu hapo.
Ni mtu namna gani huyo mtu?
Ni mcha Mungu na sio mtu mwenye makuu, sio mtu mwenye makundi.
Wakati mnafanya naye kazi labda yeye kupata changamoto yote labda ya kutishwa maisha?
Hapana, hapana, hapana.
Furaha walitaka iwe hivi, wamefurahi. Walitaka iwe hivi, wamefurahi. Wamefurahi. Wamefurahi.
Hapa tupo katika mtaa wa Ngurumausi uliopo katika kata ya Moivaro jijini Arusha. Tumefika katika mtaa huu baada ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la David Saitabao Moleli anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 50 amekutwa akiwa amefariki dunia karibu na mlima ambapo ni maarufu kwa ajili ya mlima wa maombi. Inaelezwa kwamba majira ya tangu jana mchana kuelekea jioni zilisambaa taarifa ya mtu huyu kupotea au kutekwa na watu wasiofahamika. Ilipofika majira ya usiku, meseji zilisambazwa kwa baadhi ya ndugu zake wa karibu zikieleza kwamba mtu huyu tumemshikilia, tuko naye huku juu na tutamtundika. Baadaye meseji hiyo iliyoshtua ndugu jamaa na marafiki. Asubuhi ya leo hii wakati wanaelekea kumtafuta, ndipo vijana kadhaa wakapanda mlimani na kukuta mwili wake ukiwa umetundikwa huku ukiwa umefunikwa na tambara, lakini walimtundika kwa mkanda wa kiunoni. Baada ya taarifa hizo kusambaa, viongozi wa eneo hili walifika, lakini pia taarifa zilifika kwa jeshi la polisi ili kuja kuchukua mwili huo na uchunguzi uweze kuanza. Meseji iliyokuwa imetumwa kwa watu hao ilinukuliwa na baadhi ya ndugu ikieleza kwamba tumemshikilia huyu mtu wenu, lakini sababu ameshindwa au amekataa kuachia mgodi. Pointi inaanzia hapo, iko sababu ya kifo chake kuhusishwa na kazi ambayo alikuwa anaifanya ambayo ni ya mgodi wa Moram hapa hapa katika kata hii ya Moivaro.
Bado ninaendelea kujiuliza ni kitu gani kimetokea, kwa sababu nimepigiwa simu na mdogo wangu, kaniambia kuna message ya utata ametumiwa. Kaniambia message hiyo inazungumza hivi, ambaye ndio hii hapa: unalijua hili jamaa lenye simu hii, unalifahamu? Tunalitundika kwenye mti, kakataa kuachia mgodi. Sio madai tu ya pesa, kitu gani? Na hilo Limoram aache, tumepewa kazi ya kumuua na watu watatu wababe, na watu watatu wababe, na watu watatu wababe. Sasa tulivyopewa hii nani, ilibidi tuanze kumtafuta apatikane tena kwenye simu. Lakini pia vile vile aliwasiliana na mjomba wake, na watu hawa walimpigia mjomba wake. Walivyompigia akamwambia, unamfahamu mwenye simu hii? Akasema yeye namfahamu. Ni nani wako mjomba wangu? Sasa sisi tunaye huku juu, tumepewa kumuua. Sawa. Tumeambiwa tumuue, tumepewa pesa tumuue. Tulikuwa tumuue kabla, lakini tulimwacha amalize sherehe ya mtoto wake. Sawa. Kwa hiyo ndio tunamshughulikia huku, mje mkute mtu wenu wapi? Mlimani. Ametundikwa kwenye mti. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali halisi ilivyokuwepo. Tulivyoamka kwenda polisi kuzunguka kule, tukaja mpaka huku usiku huo, tukazunguka mpaka saa 5 saa 6.
Lakini hatukuwa na mahali pa kuanzia. Ikabidi kukucha asubuhi, ndipo tuliamka asubuhi kuja kufanya operation katika eneo lile la mlima. Sasa vijana walipopanda kule juu ndio wakaenda kumkuta pale walikokutikana ametundikwa. Ndio.
Alitundikwaje? Alitundikwaje?
Sikufika eneo la tukio. Mimi sikufika. Ametundikwa juu ya mti.
Kafungwa au kafanya nini?
Kafungwa na kamba. Hivi alifungwa na nini? Na mkanda. Na mkanda. Mkanda. Walimtumia mkanda.
Labda hana majeraha mengine kusema mwili.
Sidhani kama ana majeraha mengine. Maana sijafika, sijamchunguza. Ndio.
Watu wanasema pia alifunikwa na kitambara usoni.
Nadhani amefunikwa na kitambaa usoni. Ndio.
Baada ya pale nini kilifuata baada ya kukuta mwili kule juu?
Baada ya kukuta mwili pale juu, ita vyombo vya usalama wamefika pale na wakafanya uchunguzi wao pale. Zile ule uchunguzi wa kawaida wa kiusalama waliofanya pale, walipomaliza basi mwili ukashushwa ukapelekwa mochari. Ndio.
Kama familia mshapata malalamiko kwa nyuma, ugomvi wote mnaosikia?
Kwa kweli sijui malalamiko yote, sijui. Mimi ni shemeji yangu huyo, amemua mdogo wangu. Ndio.
Kule Moram mnafanya kazi na kina nani?
Kule Moram siwezi kujua anafanya na kina nani, maana mimi siko kwenye masuala ya Moram. Ndio.
Kwa direct kwa message iliyotumwa mimi kwamba kulikuwa na ugomvi wa kugombania Moram.
Kuna ugomvi, nadhani pengine kuna ugomvi. Kilichopelekea swala lote hili ni swala la ugomvi wa Moram. Na hata message inavyojieleza hapa ni masuala ya mgodi, kwamba aachie mgodi. Sasa sijajua nini kilichoko nyuma ya pazia. Yeye ni msimamizi kwenye mgodi, kama mwekezaji kwenye ule mgodi, kwamba mwenye eneo kampa yeye afanye kazi, alafu then kinachopatikana labda anapata kitu na mwenye mgodi anapata kitu. Ndio.
Kwa hiyo ni mwekezaji aliukodisha ule mgodi.
Mgodi ndio maana yake. Ndio.
Sasa kama familia mnataka nini? Mamlaka zifanye nini?
Kama familia na jamii kwa ujumla, tunataka uchunguzi wa kina ufanyike dhidi ya lile eneo linalofanya hiyo biashara ya migodi, kwa maana ya kwamba wale wote walioko pale katika wanaofanya kazi pamoja pale, pengine sheria ichukue mkondo wake dhidi ya wale watu ili aweze kubainika kwamba ni nani huyu aliyehusika na issue hiyo ya mauaji.
Na mtazika kabla uchunguzi kukamilika ama msimamo wenu ni upi?
Bado hatujajua, bado tujui.
Yeye hata mimi nimesikitika. Ni mtu ambao ukimkanyaga atatoa mguu, hana magomvi na mtu. Sijawahi kusikia magomvi yake. Na nimfahamu siku nyingi. Binadamu amekuwa zaidi ya wanyama kabisa. Na sisi tunaona ili tukio ni unajua Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo haya matatizo hata kama wauaji ni wamelipwa hela, lakini imesukwa na wale watu ambao wanafanya naye kazi. Na kama alivyojieleza ndugu, umesikia kabisa kwamba, maana nimeuliza, mimi sikujua anafanya kazi kule. Lakini leo ulipomuuliza dada yake na mke wake, maana ni shemeji yangu, nilimwambia anafanya kazi kwenye Moram, maana mimi sijui kama anafanyaga. Akaniambia yeye anasimamia Moram, yeye kuna kaina amepewa na mtu kama alivyojieleza ndugu. Kwa hiyo nyuma ya hiyo kitu kuna pazia, maana kama kuna deni nao semwa semwa hatuwezi kujua. Lakini sisi tunaomba uchunguzi ufanyike kwa kina.
Yote kwa yote, hata kama ni mambo haya ya kimoram, kweli ndo alipaswa afanywe hivi?
Hapana, kwa sababu hata kama ingelikuwa ni deni, ana jamii kubwa yenye uwezo, isingeshindikana kulipa. Ni unyama tu wa kumuondolea wewe na kumwachia watoto wake.
Na kukataa kutoa mgodi.
Kukataa kutoa mgodi, sijui mgodi ni wa boma letu sisi. Mgodi huko ni kwetu haswa, ila mgodi una mmiliki wake. Kwamba swala mama nasema achie mgodi, lakini sijajua kwa undani hicho kitu. Yaani siwezi kuelezea kwa undani, maana kama siishi hapa, mimi ni ndugu tu wa hapa, ni ndugu yao. Nisingeeleza na huyu ni shemeji yangu ameuawa, singeweza kutoa maelezo ya kina. Mimi nafikiri uchunguzi uanzie kule kwenye Moram. Hasa hasa wale wanaofanya ni wengi kwenye Moram. Watu Moram na kiongozi Na wanachimba Moram. Ule Moram una uongozi, kuna mwenyekiti wa Moram, kuna watu ni wengi, yani kama vile kiwanda ina watu wengi ule Moram. Mimi sijawahi kuchimba Moram, lakini kila nikienda kupita watu ni wengi sana, magari ni mengi. Kwa hiyo uchunguzi uanzie kule kule kwa wale viongozi wa Moram
Mgodi huko maeneo gani?
huko mtaa wa Enguru Maus.
Hili lijamaa tumeliteka, tumempeleka kwenye mlima wa Donyomasi, tunamtundika, tunamuua. Alafu ni mchimba mora pale. Wakasema tulimwambia achie mgodi akakataa. Zaidi, zaidi sana sio madai, ni kwa sababu tumemwambia achie mgodi amekataa. Ndivyo ilivyo message ilivyo.
Mlisha kusikia ugomvi wote labda huko nyuma wakati wa kazi zake za migodi?
Hapana,
Tuma kwa namba ipi?
yaani wametumia namba ya marehemu, simu yake mwenyewe.
Walitumia simu yake. Labda aliondoka nyumbani saa ngapi jana?
Jana asubuhi saa 12 alienda mgodini, akarudi saa 3 akaja akanywa chai. Alivyoondoka sasa ndio hakujulikana alikoelekea. Ndio sasa saa 2 ndo zinazagaa kwamba Basayuni ametekwa.
Mpaka saa 2. Sasa kwa ninyi ambavyo mlivyoona ili tukio limetokea, walikuwa ni ugomvi huko huko kwenye kazi ama kuna mengine yanahusishwa?
Inawezekana ikawa ni kule kule ndani ya kazi.
Kwa hiyo kwa ujumla kama familia mnaazimia nini? Yaani nini ambacho mnakisema sasa?
Sisi hatuna la kusema zaidi ya kumwachia Mungu. Hilo sisi hatuwezi kumuhisi mtu yeyote, lakini Mungu achunguzaye sirini, yeye ndiye atakayeenda kumtoa. Ana mke na watoto 5.
Naitwa Monica Jafet.
Ilikuwaje leo taarifa umepataje?
Mimi sijui chochote, nimesikia tu msiba nikakimbia huko ndo nikakuta haya. Ndio.
Aliyefariki ni nani?
Ni jirani yetu
Anaitwa nani?
David Molel.
Wanasema amekuta amefariki wapi?
Yaani sijaongea na mtu yoyote, ndo nimefika tu hivi hapa sasa hivi, sikujua chochote. Nilichosikia tu nimesikia kwamba amekutikana ameuawa.
Maeneo gani?
Sina uhakika. Hapana, labda wanafamilia ndo wanaelewa.
Jirani yako alikuwa mtu namna gani uliomfahamu?
Ni mtu mwema sana, hana maneno na mtu, haongei na mtu, ni mtaratibu mno. Yaani tumeshangaa hata waliomuua wamemdhulumu kabisa. Ndio.
Wanasema ameuawa katika mazingira gani? Kapigwa labda kisu au kafariki?
Sijaelewa kwa kweli. Bado sijajua, ndo nimefika muda huu tu. Kwa hiyo sijaelewa kwamba ni mazingira gani. Asante.
Nimepiga simu asubuhi kama babangu mdogo ametekwa. Nimefika hapa nyumbani nakuta sipo. Hamna shida, ana shida yoyote na mtu, ni mtu mzuri.
Mi naitwa Mary, huyo alokufa ni shemeji yangu. Nyumbani nikatumiwa simu na wifi yangu asubuhi, akaambia usiku hatujalala, Sayuni ametekwa. Nikaambia haya. Baadaye tena akaniambia hebu njoo kwa mama Sayuni, maana mpaka saizi hajapatikana. Ndio nikaja kakuta watu wamejaa kidogo, simu ikapigwa kwamba amepatikana, lakini ameshakufa.
Na message yenyewe ya kutisha mlipokea lini?
Usiku ndo watu wametumiwa. Watu wakatoka usiku huo huo, si hawajui pa kuelekea, kwa wakawa watu wanazunguka.
Na kwa kunukuu tu maneno ambayo labda sio lazima usome, lakini message ilikuwa inasemaje?
Message mimi sijui wala sijasoma.
Lakini ilikuwa inaelekeza kwamba aliko au
Aliko hawajaelekeza aliko, amesema tu anamtundika, mtamkuta amenyongwa.
labda kulikuwa na ugomvi wote.
Anaga shida na mtu shemeji yangu.